Mwalimu wa shule ya sekondari Naputa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Ramadhani Saidi Nanyalika mwenye umri wa miaka 32 amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Isa Suleiman amesema mwalimu huyo siku za nyuma alijenga urafiki shuleni hapo na mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kuanza kumnunulia vitafunwa shuleni na kumtaka mwanafunzi huyo akamtembelee nyumbani. Kamanda Suleiman amesema mwalimu huyo alimtaka mwanafunzi akamtembelee nyumbani na alipoenda nyumbani kwa mwalimu alianza kumwonyesha video chafu kupitia simu janja yake na baadaye kumtaka amwingilie kinyume na maumbile. Baada ya mwanafunzi huyo kuambiwa hivyo, alikataa na kusema hawezi kufanya kitendo hicho, ndipo mwalimu akaanza kumtisha kwa kumwambia asipofanya hivyo atampa adhabu kali mara kwa mara shuleni pamoja na kufukuzwa shule. Kamanda Suleiman amesema baada ya vitisho hivyo mwanafunzi huyo alilazimika kutekeleza kitendo hicho pasipo ridhaa yake. Katika hatua nyingine, Bakari Katembe mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa kijiji cha Mdumbwe amehukumiwa kwenda jela maisha baada ya kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3. Mtuhumiwa huyo alimlaghai mtoto huyo kwa kumnunulia pipi kisha kumchukua kwenda naye nyumbani kwake na kufanya kitendo hicho. Kwa niaba ya mwandaaji Yohana Musa niliyekuwa nikikusomea taarifa hii, Jojo Ibrahim. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.